Siku ya jana kuna sehemu ambayo tumekwama bila kupoteza wakati pale ambapo Diana Lucas alipata nafasi ya kutuambia. Diana anasema anashangaa, yani mama yake kumuhimiza, yani kumwambia afanye mpango wa haraka sana, mpango wa upesi, aweze kuolewa na huyu mpenzi wake, aweze kuolewa na huyu kijana ambaye Diana anasema ni kweli tunapendana, lakini hatupo katika mpango huo sasa. Diana anasema lakini mimi mama ananiambia nifanye upesi kweli kweli, nifunge ndoa na huyu mchumba wangu. Anasema ameona kuna jambo zuri katikati yetu. Anasema ni kijana mzuri, ni kijana smart. Yes. Diana anasema ni kweli vitu vingi ambavyo mimi naambiwa na watu kuhusiana na familia yetu, unajua sio rahisi. Sio rahisi kuamini kila kitu kinachosemwa kuhusu familia yako, kwa sababu wewe ndio unamfahamu mama yako, unamjua baba yako. Kwa hiyo mimi najua wazazi wangu, lakini vitu navyoelezwa na watu wa karibu wananiambia hapana, nyumbani kwenu kuna shida, nyumba yenu ina shida. Tunafurahia pesa zenu, tunafurahia mlivyo navyo, lakini vina shida, chanzo cha vitu vyenu vina shida. Diana anasema lakini watu hawakatai, hakuna mtu anayekataa misaada, hakuna mtu anayekataa pesa. Lakini maneno maneno, minong'ono minong'ono, yes, inakuwa inapata nafasi. Diana anasema kwa sasa, Diana anasema ikabidi mimi nifunge ofisi kwa sababu ni kweli nimefungua duka, nimefungua biashara, mambo ya mitindo, mambo ya urembo lina kidhi vigezo, yani ni zuri kweli kweli, lakini sipati wateja, sipati watu. Diana anasema ikabidi mimi nifunge biashara kweli. Nakumbuka siku hii nimepata nafasi ya kuzungumza na huyu kijana ambaye niko naye kwenye mahusiano, yani mchumba wangu. Diana anasema nimezungumza naye. Diana anasema alishangaa, alishtuka, akaniambia, Diana, inawezekana vipi? Mbona tulipanga bado bado? Diana anasema nikamwambia, unajua wazazi wana nafasi sana ya kutubariki sisi. Mama ameniambia kwamba sio vizuri tunavyoendelea kuwa hivi, sio vizuri tunavyoendelea kuishi hivi maisha ya kihuni, lakini mama amesema ni vizuri sasa tukafunga ndoa, tusiendelee kuwa hivi, sio vizuri. Wewe unaonaje? Diana anasema huyu mwanaume akaniambia nikwambie kitu. Yaani mimi sio kwamba sikupendi Diana, yaani sio kwamba sikupendi, ila unajua hata mimi pia nina wazazi, nina jamaa, nina watu ambao sasa unajua jambo limekuwa ghafla sana. Limekuwa ghafla, alafu kuna namna ambavyo tumeongea, tumejiwekea, yani sio kwa haraka sana hivi. Kuna mambo ambayo lazima tuyakamilishe ndio tuweze kufunga ndoa, lakini jambo limekuwa la ghafla sana. Diana anasema huyu mwanaume alikuwa na changamoto sana, yani kulipokea. Diana anasema nikamwambia basi utakuwa unipendi. Yaani mimi nimekuletea jambo la baraka, jambo zuri. Kwani una wasiwasi kwenye nini? Niambie, una mashaka kwenye nini? Unafikiri kwamba nitakusumbua sana? Pengine hujajipanga. Sisi tuna shida, mama ana shida. Mama ndo kasema yeye, na unataka kufikiria labda utapata wapi sijui mambo ya kutoa nyumbani kwetu, sijui vitu gani hivyo. Mimi wala usipate tabu. Mimi nitakupa pesa. Diana anasema huyu mwanaume alishangaa kweli. Akasema sijawahi kuona. Yaani mimi ndiye muuaji. Wewe unipe mimi pesa nije nitoe kwenu. Diana anasema nikamwambia ndio unashangaa sasa, ndio inatokea kwetu sasa. Haya mambo mbona yapo tu, yapo, na usishangae kwa sababu ni vitu vya kawaida. Sasa hivi wewe huna kipato kikubwa, huna kazi.
Diana anasema huyu kijana akaniambia ndio maana nikasema bado sijipanga kuoa sasa hivi. Wewe mwenyewe umeona sasa sina kazi, sina kipato mimi cha kutunza familia. Diana anasema nikamwambia ina maana kwa ni familia inatunzwa tu na mwanaume peke yake? Huo ni ziko nyumba nyingi kina mama wanachakarika, ndio wanatunza familia, kwani hata kama huna chochote. Diana anasema huyu kijana akaniambia sasa wewe unataka tufunge ndoa kwa sababu mama amesema ama kwa sababu na wewe uko tayari sasa hivi? Diana anasema nikamwambia ni kwa sababu pia nakupenda. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Diana. Diana anasema haikuwa rahisi, lakini unajua tena sisi kina dada tunakuwa na ushawishi, yani nguvu kweli kweli. Diana anasema wala haikupita wakati, haikupita muda mrefu kweli hata. Diana anasema yani huyu mwanaume aliniambia basi yeye yuko tayari, lakini atapata nafasi ya kuwashirikisha ndugu zake kwa sababu yuko na watu. Diana anasema alipata nafasi ya kuzungumza na mama, nikamwambia kila kitu kiko sawa. Lakini mama, mbona umefanya hivi? Yani mbona umeliharakisha jambo hili sana? Diana anasema mamangu akaniambia, yani hutoamini Diana, wewe ni mtoto wangu. Yani mambo yatakuwa mazuri, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa vizuri, yani utafurahia maisha, mambo yatazidi kuwa mazuri. Unajua pesa inaenda kwa mwenye pesa. Ingekuwa ni ajabu eti wewe upo kwenye pesa, umezaliwa umezikuta pesa na upo katika watu wenye pesa, alafu eti urudi nyuma vitu vidogo vidogo hivi. Diana anasema nikamwambia mama, kweli? Yaani hapa nafunga ndoa mama kwa sababu ya nini? Yaani kwa sababu ipi? Diana anasema mama akaniambia ni kwa sababu unampenda huyo kijana. Ni kwa sababu mimi pia nimempenda. Ni kwa sababu sisi pia tumempenda familia. Kuhusu baba yako, kuhusu chochote, wewe niachie mimi kila kitu. Diana anasema nikamwambia mama basi sawa. Amesema anaongea na familia yake, naye pia aweze kuwasikiliza. Unajua mama, kila kitu kina, kila watu wana mipango yao. Unajua alishangaa yule kaka, alishangaa kwanza, alishtuka. Diana anasema mama akaniambia, mama alishtuka. Yaani mama hata ingekuwa ni wewe. Yaani mtu anakuja tu from nowhere anakwambia nataka tufunge ndoa, alafu mimi ndo wa kike, alafu namwambia eti pesa natoa mimi. Lazima ushtuke. Na ni mtu mwenye akili timamu ujue. Ni kijana ambaye yuko smart, yani ni amelichanganua wazo langu, amekubali kishingo upande, nimemshawishi. Sijui. Diana anasema mama akaniambia litakuwa. Litakuwa. Sisi tunapofanya mambo yetu tunafanya kwa ujasiri, sio eti itakuwa, sijui tusubiri, sijui ngoja tufikirie, hakuna cha kufikiria. Mambo yetu sisi tunafanya kwa uhakika Diana. Diana anasema yani mimi nimezungumza na mtu huyu lakini nina mashaka sana. Diana anasema zikapita siku 3 nipo na nimepata nafasi pia kuwashirikisha baadhi ya watu wangu, Yesu marafiki na watu wa karibu pia. Diana anasema zimepita siku 3 tunazungumza mambo mengi sana na huyu mwanaume na huyu mpenzi wangu, tunazungumza mambo mengi sana. Lakini siku hii aliniambia kitu. Akaniambia, Diana, kiukweli familia yetu imekaa, yani tumejadili, tumeona na sisi tunahitaji kupata muda wa kujipanga zaidi. Inabidi tujipange. Nikamwambia Diana, umewambia nini kwani? Umewambia nini wazazi? Diana anasema mwanaume akaniambia, unajua hata ndugu zangu tu, kaka zangu wamenishangaa. Tangu lini harusi ikapangwa na mwanamke? Yaani unajua, yani tangu lini tarehe, yani mipango ya harusi yetu inapangwa na mwanamke? Sasa wewe ni kwamba nakuoa mimi au wewe unanioa mimi? Yaani wewe ndio unanioa mimi. Hiyo ameshangaa, Diana ameshangaa.
Sio unacheka mazuri, wameshangaa kweli. Mimi naona kama hatuwezi kuendelea tu kuwa kwenye mahusiano kawaida, tukipanga mipango yetu taratibu, sisi kwetu hawajalibariki kabisa hili jambo kabisa Diana. Hawajalibariki. Diana anasema kweli. Kwa hiyo wewe umeongea kwamba mimi ndio nimepanga kila kitu. Unakosea. Unakosea sana. Kwa nini umesema hivyo? Diana anasema, huyu mwanamke akaniambia sasa si lazima niseme ukweli. Jambo hili halijatubariki, halijabariki nyumbani kwetu. Tupange mipango yetu taratibu taratibu, sio kwa haraka hivyo Diana. Diana anasema nikamwambia kitu huyu mwanaume, nikamwambia unajua mimi kitendo cha kukwambia hivi sio kwamba ndio kila kitu napanga mimi. Naomba tupate nafasi. Na aliyekataa ni nani? Diana anasema, mwanaume akaniambia sisi ndugu zangu wamesema sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Diana anasema halikuwa jibu zuri kwangu, yani haikuwa ni taarifa nzuri kwangu. Diana anasema nikamwambia basi sawa, lakini wewe unanipenda mimi? Diana anasema mtu akaniambia ndio, lakini kwa sababu hizi hapana. Itabidi tupange kwanza muda, tuwe na kamda kidogo. Jambo kubwa hili. Diana anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mama tena na kumpa mrejesho kwamba jambo limekuwa gumu. Familia imeona kwamba jambo ni zito na wamesema inakuwaje eti mimi napanga tarehe, inakuwaje mimi ndo nafanya kila kitu. Wamekataa. Yes, haya anatueleza rafiki anaitwa Diana katika safari ya maisha yake. Diana na mengi ya kutueleza sana, na mimi ninapowasilisha hapa nawasilisha taratibu ili upate nafasi ya kunielewa, ndio upate nafasi ya kuyasikia mengi ambayo Diana anashare na sisi. Yes, tupo na Kilimanjaro Premium Lager. Tafadhali kunywa kistaarabu. Haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Ndio, kwa unapopata bia hii jioni yako ya leo nakuwa ni jioni nzuri kweli kweli yenye vibe, alafu unachangamka kwa sababu tunakwambia Kilimanjaro Premium Lager ndio bia pekee na ni bonge la kiburudisho na ndio bia inayojulikana kuwa fresh, yes, zaidi na kukupa burudani ya hali ya juu kabisa bila kuongezwa sukari. Sasa basi, kwa taarifa zaidi follow page za Kili Lager kupitia Instagram, Facebook au mtandao wa X kupata taarifa zote za kuhusiana na Kilimanjaro Premium Lager. Lakini kumbuka haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Enjoy kama boss, kunywa kistaarabu. Yes, ana Kilimanjaro Premium Lager ambao wapo na sisi vizuri kwelikweli kufanikisha uweze kusikiliza simulizi kwa ukamilifu wake. Diana Lucas anasema haikuwa rahisi kulipokea, yani mama kulipokea pia. Diana anasema mama akaniambia haiwezekani. Wewe vipi? Diana vipi? Haiwezekani. Anakataje mtu umwambie kila kitu? Vijana wa sasa hivi umwambie na kufanyia kila kitu. Harusi unampa wewe pesa na kuja huku anajifanya na anakuja kulipa yeye. Gharama zote unazifanya wewe. Amekataaje? Au ameshtuka? Nikamwambia mama mimi sijui. Na wameshtuka kuhusu nini sasa? Wakati harusi ni jambo la baraka. Mama akasema hapana, au watu basi watakuwa na mambo mengi. Nikamwambia mama kama yapi? Diana anasema mama akasema hapana, tusikubali, tuna haja naye. Nikamwambia mama, yani mimi naona ni sawa tu, mimi sioni haja ya kuforce. Yani mama sijajua, yani mimi nifunge ndoa, yani niolewe ili tu nipate msimamizi wa biashara zangu, ama kwa sababu ni mapenzi au kwa sababu ni ipi? Yani naona mama kama ni mwenzangu amesema bado kwao, wacha nisubiri, sijaona mimi kosa lake. Lakini hata hivyo mama, mimi sijaona amekosea wapi. Diana anasema mama akaniambia kitu, akasema hapana, hatujawahi kushindwa sisi. Diana, haiwezekani. Nikamwambia mama, sasa tufanye nini? Hata mimi pia siwezi kuiforce ndoa mama, siwezi.
Kwa sababu tupo kwenye mahusiano bado. Hata hivyo kweli mama, mapema sana. Diana anasema mama akaniambia sio mapema. Nataka nikuelekeze kitu, nikufundishe kitu. Watu wana force vitu, sio unakubali tu, unakubali tu. Lazima nikuelekeze kitu Diana. Diana anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia cha kufanya, lazima ujitahidi vyovyote vile. Hakikisha kabisa tunapata na tunapata nafasi, huyu kijana anakusikiliza na ndoa inafungwa. Nikamwambia mama, kivipi niingie kwenye kichwa cha mtu? Alafu mama nikwambie kitu, sio kila kijana ni kijana tu wa mtaani tu, kijana labda mlalahoi. Yule yuko smart, ni vile tu labda pesa na nini na nini, ni mtu ambaye ana akili. Sio kila kijana anapenda kukokotwa, au useme ni vijana ambao wanapenda kulelewa, useme labda anapenda kulelewa akubali tu mambo ya free free, kila kitu free. Mama, kuna watu wanajitambua, sio rahisi. Sasa nashangaa unaniambia ni unaniforce, yani labda nimforce mtu anioe, ni ngumu. Diana anasema mama akaniambia hapana, nataka uwe na siri, nataka uwe una kifua. Nikamwambia kuhusu nini? Diana anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia mwanangu, lazima nikwambie kitu kizuri, nisikupe kazi ngumu. Fanya uyafanyayo, hakikisha unapata nguo yake, yaani nguo ambayo unapenda kuivaa uipate, alafu niletee mimi. Diana anasema nilishtuka, nikamwambia mama, nguo ya nini sasa? Diana anasema mama akaniambia sikiliza, uwe niletee mimi nguo ya huyo kijana, niletee nguo yake, na kuna nguo tutakuwa unapenda kuvaa, wewe unajua bwana, wewe unajua na kazi nayo. Diana anasema nikamwambia mama, ipi? Yaani nguo ya mtu wangu mimi, ya boyfriend wangu mimi, uona kazi nayo ya nini sasa? Mama, ina maana kumbe yanayosemwa mengine ni kweli. Kumbe tuna mambo ya kishirikina hii nyumba kumbe. Diana anasema mama akaniambia nyamaza. Wenzako wote hapo unaona, dada zako unaona wote wapo wametulia. Wewe ndio kimbelembele. Mimi nishakwambia niletee nguo. Na lazima ulete kwa sababu nishakwambia. Na usipoleta, Diana, wewe ni mtoto wangu mimi, nimekuweka tumboni miezi 9. Usipoleta nguo. Diana anasema nilishtuka sana. Yaani nilishtuka. Sikutegemea kitu ambacho mama ananieleza, yani sikutegemea kukisikia kutoka kwa mama yangu. Ndio. Yaani ya nini nguo? Diana anasema mama akaniambia jitahidi. Jitahidi. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Diana. Diana anasema yani kitu ambacho mama kanieleza kimenishtua sana. Diana anasema unajua dada zangu nipo nao karibu, lakini kuna mambo ambayo mimi siwezi kuwashirikisha dada zangu kwa sababu kuna vitu naona hata nikiwa nazungumza nao, kuna vitu ambavyo kama wanaviona kwao ni sawa. Diana anasema ninao marafiki zangu, ninao watu wangu ambao mara nyingi napenda kuzungumza nao. Diana anasema nilipata nafasi ya kumshirikisha rafiki yangu kipenzi, akaniambia kitu. Akaniambia Diana, kuna kitu haiwezekani, nguo ya mtu wako mama anaitaka ya nini? Yaani ni hiyo tu ndoa. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa hapo. Kuwa makini Diana, kaka wa watu, asije akapata matatizo maskini. Diana anasema nikamwambia rafiki yangu, unajua unanichanganya mimi hata sijui. Kwani nikipeleka nguo mama ataifanya nini? Yaani atapata matatizo yapi? Diana anasema Rafiki yangu akaniambia kitu. Akaniambia hata mimi mwenyewe ninavyoongea na wewe hivi ninaogopa sana. Sijui, lakini mimi naona kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa huyo mkaka sio kitu kizuri. Diana anasema, nikamwambia ni kitu gani? Diana anasema rafiki yangu ananiambia lakini pengine labda tu ni namna tu ya kufanya ili wakati mwingine wanasema watu pengine ili kaka watu wachanganyikiwa kuoe, sijui. Pengine labda ndio mipango ya mama yako, mimi sijui. Lakini kuwa makini. Diana anasema nikamwambia sasa mimi unanishauri nifanye nini? Nifanye nini? Nimwambie baba? Diana anasema rafiki yangu akaniambia unaamini kitu ambacho mama yako anakipanga baba ajue? Sasa nimwambie nani? Dada zako? Diana anasema nikamwambia dada zangu mimi. Wao wenyewe mama ananiambia kwamba hawajakaa kwa kushangaa shangaa. Kuna mipango imepangika mpaka dada zangu wote wao ni watu ambao dada zangu hawashikiki. Yaani wana maisha balaa, yani wako vizuri, lakini ni kwamba sasa wanipe ushirikiano mimi. Diana anasema rafiki yangu akaniambia basi kuwa makini. Nashindwa mimi cha kukwambia kukutoa hapo kwa sababu hao ni wazazi, ni familia yako. Ila tu wewe endelea, nenda kwa kutumia akili. Kama umetumwa hiki sio lazima upeleke. Sio lazima. Unaweza kumdanganya hata mama yako huyo mtu sasa hivi haupo naye tena kwenye mahusiano, hata mmeachana tu. Mwambie tu mmeachana. Upo na mtu mwingine. Yes. Diana anasema kweli? Diana anasema ndio. Unaweza kumwambia hivyo. Diana anasema kweli. Nyakati ziliposonga mama akaniambia vipi? Nakumbuka siku hii nikamwambia mama, bwana mimi kiukweli sipo na mtu huyo tena. Hatupo tena kwenye mahusiano. Utaweza kuamini mama, yani hatupo tena. Nipo na mambo yangu tu mengine. Diana anasema mama akaniambia nikwambie kitu. Diana, sasa nipo serious na hii kazi. Nimekuambia niletee nguo ya huyo kijana. Usinifanye mimi mtoto. Usinifanye mimi mjinga. Nitakuwa mbaya kwako, nitakuwa adui kwako. Ni mtoto wangu lakini nitakumaliza. Usinichezee Diana, usinichezee eti. Watu tupo serious ujue. Diana anasema nikamwambia mama, haya mambo ya lazimisha, nikamwambia sio kulazimisha, nikamwambia nipe nguo huyu mtu. Diana anasema zoezi katika zoezi ambalo ni gumu, hili kwangu lilikuwa gumu. Diana anasema lakini kwa namna ambavyo mama ameniambia, Diana anasema niliogopa sana. Diana anasema kweli nilifanya utaratibu. Unajua ni mara kwa mara, unajua mnaweza kuwa na karibu na mtu wako wa karibu, yes, mnaweza kukutana sehemu. Diana anasema siku hii niliitenga iwe siku sahihi kwa ajili ya kuchukua nguo sasa ya huyu mwanaume, yani huyu mpenzi wangu, kwa ajili ya kuipeleka kwa mama, kwa namna ambavyo mama yeye amenituma. Diana anasema oh, hii siku naizungumza sana. Diana anasema tukiwa tuko hapa sehemu ambayo tumeonana mara kwa mara, huwa tunakutana na huyu mpenzi wangu, ndio. Diana anasema siku hii yani ilikuwa ni siku yenye vipingamizi sana. Diana anasema siku nayokutana naye, yani siku ambayo tunaonana kwanza, siku yote, siku nzima. Diana anasema mpenzi wangu ananiambia, unajua tangu nimeamka leo, Diana nakosa amani, nakosa furaha kabisa, sijisikii vizuri, yani sijisikii hata kuonana na wewe. Yani umeniforce kweli. Diana anasema nikamwambia wewe kweli? Sasa mimi nimekumisi ujue, sasa unajisikiaje? Diana anasema mtu akaniambia yani nakosa furaha, nakosa amani, moyo wangu unachemka. Nasikia ni mtu kushtuka shtuka tu. Diana anasema wakati mtu anazungumza hapa tukiwa tumeketi, alipigiwa simu. Na yeye anampenda sana mama yake. Diana anasema mtu akaniambia mama amenipigia.
Na kama unavyojua Diana, siwezi kabisa kuendelea kuwepo hapa. Nikamwambia nakuomba kama unanipenda pokea simu baba, nisikie mamako anasema. Diana anasema nikamwambia mamangu, sasa usiki kwani wewe hujui kitu ambacho mamako ananiambia? Unahisi unasema? Diana bwana, unahisi tunakusema? Napokea simu. Ngoja usikie. Diana anasema huyu mwanaume alipokea simu ambayo kapigiwa na mama yake mzazi. Sasa kwa sababu anataka kuniridhisha mimi ili nisikie mama yake anaongea nini kuhusu mazuri yangu, aliweka loudspeaker. Diana anasema mama yake nilishtuka alichokisema. Diana anasema alizungumza, akamuita mwanaye akamwambia uko wapi? Yaani sioni kabisa, yani sioni kama uko sehemu sahihi, toka. Toka hapo uje nyumbani haraka, toka uje nyumbani. Yaani sijisikii amani kabisa. Sijisikii amani. Umenisikia? Mbona unijibu? Diana anasema mwanaume alichanganikiwa, hajui amjibu nini mama yake, kwa sababu hakutegemea mama yake angeongea hivi. Diana anasema nikamkazia macho nikamwambia mjibu. Mjibu. Diana anasema mwanaume akamwambia mama nipo na Diana. Diana anasema mama yake akasema upo na Diana? Diana, si nilikwambia atakuwa. Si nilikwambia familia sio familia nzuri, haina nuru. Utakufa wewe mtoto. Nataka utolewe kafara. Diana anasema niliweka mkono kwenye mdomo nilishtuka. Oh. Muda wetu umekimbia kweli kweli. Natamani nisonge mbele lakini time imekimbia sana. Naomba kesho tukutane hapa. Ni kitu gani Diana natamani tuweze kukifahamu zaidi? Naomba kesho tuweze kuyasikia mengi Diana anapata nafasi ya kutueleza sisi. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Kesho ni siku tena tutakutana hapa. Asante rafiki, nikutakie jioni njema.